Mimi nitaongea tu mambo mawili tu muhimu sana na nishatoa hapa elimu na sitarudia tena, maanake ukiangalia ile kitu kinafanya hii mambo yote itokee ni sababu ya katiba baya. It's just a byproduct of having a bad constitution. Nishatoa elimu kuhusu ibara ya 211 ya katiba ya Kenya ambao imempa mamlaka bunge kuidhinisha mkopo wote serikali inataka kukopa. Kwa hivyo Ruto saa hii hata kama ni rais hawezi kwenda kukopa ovyo ovyo huko, hapana. Kwa mujibu wa hii ibara 1B mpaka waziri wa fedha apeleke mswada kule bungeni ajadili italipwaje, inaenda kufanya nini na mambo kama hayo. Nishaongea hilo, kwa hivyo sitarudia. Nitaongea mambo mawili kuhusu hiki Samia ambaye amefanya. Nimeona leo kwa VOA ambapo ametoa sehemu ya bahari na madini. Sasa haijajulikana ni bahari hili kutoka wapi mpaka wapi. Je, ni kutoka Tanga mpaka Dar au kutoka Dar mpaka Mtwara? Kwa wale ambao hawaelewi sheria ya bahari ni kwamba Tanzania, ukiangalia Tanzania tuna urefu wa kilomita 1400 toka Tanga mpaka Mtwara, mwisho huu mpaka mwisho ule mwingine. Sasa kutoka ufuoni wetu ukitembea umbali wa maili 230, hiyo area yote inajulikana kwa lugha ya kitaalamu kama Exclusive Economic Zone, yani EEZ, na hiyo ni mali ya taifa husika. Kwa hivyo hiyo sehemu yote ni ya Tanzania. Sasa kile kimenishangaza wale wanaosikiza ni hiki. Je, ukiangalia nchi ya Korea, South Korea, hii ni first world country, hii ni taifa la kwanza wa first world country. Nini wameona katika hii bahari Hindi ambao wametaka kuipokea, kutoa mkopo ndio waipe, ndio serikali ya Tanganyika iwapatie? Hiyo ni mambo imenifanya nijiulize swali kubwa sana. Maanake ukiangalia hiyo ni sehemu kubwa sana hiyo EEZ. Na ukiangalia jirani sasa hivi kuna nchi nyingi sana za Kiafrika ambao zinapata mafuta na gesi asilia toka kwenye maji. Ukiangalia kama Namibia juzi wamepata, Senegal wamepata, na ukiangalia hata huo hao jirani zetu Mozambique. Saa hii Mozambique ndio nchi ya nne barani Afrika kwa kuwa na wingi wa gesi asilia. Wako na zaidi ya trilioni 100 cubic feet ya gesi asilia. Sasa nimejiuliza maswali mengi sana. Hao watu wa South wameona nini katika hii bahari yetu? Je, wanaweza kuwa kuna kitu wanajua ambao pengine CCM pia wao wanajua na sisi hatujui, au Samia pia yeye ni kipofu haelewi, iwe ya kwamba watakuja baadaye kuchimba hii, pengine wameona kutakuwa na mafuta baadaye au kutakuwa na natural gas, gas asilia baadaye. Kwa hivyo wao wanachimba hii mafuta na hii natural gas, sisi huo huko tu tunatazama, manake tayari tutawapatia, washatupa mkopo. Kwa hivyo wakitengeneza ile, wakiexploit ile oil na natural gas ni yao, watakuwa na ichiba inaenda huko, tunaangalia, manake tushawapatia. Hiyo ningetaka Watanzania tujiulize hiyo swali, what have they seen? Nini wameona hao watu wa South Korea bako wakachukua ambao sisi hatujui? Na ukiangalia hata licha ya ile pengine natural gas na ile oil ambayo inaweza patikana, pia hiyo time nimesema ina utajiri. Ukisoma FAO, World Food Organization, hiyo sehemu ya Tanzania nimesema iko na utajiri mkubwa sana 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 wa samaki. Ni kule tu wavuvi wetu Tanzania hatuna samaki, meli za kisasa za kwenda kuvua. Je, wamefikiriaje hao wa Korea? Hiyo ni maswali ningetaka tujiulize sana. Na sasa kama tungekuwa tuna katiba bora, Samia hangeweza kutenda ile kitendo kama katiba hivyo ni kama ya Kenya. Maanake ingebidi kama ni Mwigulu waziri wa fedha apeleke mswada bungeni aseme pesa anataka kukopa, na sijawahi hatasikia watu wanakopa wanapeana natural resource yao kama bahari. Asema anataka kukopa, kwa nini anataka kukopa, hiyo hela inakwenda wapi? Hata Tanzania hakuna kitu. Sisi ni habari tu tunasoma kwenye magazeti. Samia amekopa, amepeana hiyo hela hujui inaenda wapi, inatumika wapi, riba ni nini. Na hiyo ukisoma hiyo ibara ya 110, ibara ya 211 imeeleza hiyo utaratibu wote ya katiba ya Kenya, mpaka useme riba inakopa wapi, inaenda kufanya nini, hiyo mambo yote. Na kila periodically waziri anatoa ripoti, wamelipa riba, wamelipa gapi, wamelipa riba wapi, na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni katiba ndio baya. La mwisho ile ningetaka kuzungumzia ni hii sasa, kuhusu hii mada ambayo tuko nayo, mshikamano wa wapambanaji. Kuna makundi manne ambao mimi Tanzania inanishangaza kwa nini hao watu hawashikamani tupiganie katiba mpya? La kwanza nishaliongea hapa ni wanafunzi wa chuo kikuu. Ukiangalia Kenya wakati wa Moi, wanafunzi wa chuo kikuu katika student leaders walikuwa katika mstari wa mbele wa kupigania katiba mpya, wanatokea barabarani, na sasa tulikuwa tuna katiba mbaya. Polisi walikuwa ni wakatili sana wakati wa Moi. Ndio kulikuwa kuna ile idara maalum ile kama TISI ya Tanzania sasa tulikuwa tunaita special branch, iliua wanafunzi wengi, iliwaweka wengi ndani kizuizini. Wakati huo kulikuwa kuna detention without trial, unaweka kizuizini bila kupelekwa mahakamani. Wanafunzi wa chuo kikuu walikuwa, je, Tanzania wako wapi? Ya pili ni asasi za kiraia, civil society, wako wapi Tanzania? Hawashikani, hatuko pamoja, siwasikii wakiongea. La tatu ni viongozi wa dini. Ukiangalia kule kwetu Kenya, kulikuwa na viongozi sana wengi sana wa dini, wengine walipigwa kama mchungaji Timothy Joa kule Ufungamano House, sio historia yake unaijua shangazi. Tulikuwa tuna kina Bishop Okuru, tulikuwa tuna kina Bishop Digi Mwana wa Zeki wa Catholic, tulikuwa tuna Bishop David Gitari wa Anglican Kenya. Hao watu walishikana wote, na la mwisho walikuwa ni Law Society of Kenya kama TLS ya Tanzania, shirika la wanasheria, kikundi cha wanasheria. Hao pia wote walishikana, na moja kati ya wale walikuwa wapambanaji wakubwa sana wakati wa Moi kutaka katiba mpya, ndiye alikuja kuwa jaji mkuu wa Kenya wakati wa katiba mpya ilipoanza kufanya kazi, Justice Retired Willy Mutunga. Huyo alikuwa mpambanaji mmoja mkubwa sana katika kudai katiba mpya. Sasa na ukiangalia hata wanasheria, sijui kwa nini Watanzania wamenyamaza. Wanasheria wanaathirika pakubwa wakati watu wananyimwa haki yao kule. Hebu angalia wewe uchaguzi wa mwaka 2020. Unajua wanasheria wakati huu walikosa hela nyingi sana. Kwa nini? Kama uchaguzi ulikuwa unafanyika kama vile unafanyika kama 2010, 15, kuna makesi mengi sana kupelekwa kotini, na hizo kesi wao watu wanawakilishwa na wanasheria. Wanasheria hao wote walikosa hela. Wakati sheria mambo iko mabaya kama hivi Tanzania, hakuna wawekezaji wanakuja. Kwa hivyo hata wale mawakili ambao wanachora mikataba na nini na nini, hakuna hizo hela wanazikosa. Makampuni ya bima ile ambayo inatoa mabima ya magari, wawekezaji wakija kuna magari yao na nini, pia wao wanakosa hela. Kwa hiyo inaathiri kila sekta ya uchumi katika taifa letu. Sijui kwa nini hao watu pia wanasheria ambao wanaelewa, wanaufahamu ya kwamba hapa na hapa pastahili kukaa hivi, hii na hii na hii haistahili kukaa hivi. Sijui kwa nini wao wako kimya. Kwa hivyo hao watu, hiyo vikundi vinne, wanafunzi wa vyuo vikuu, asasi za kiraia, viongozi wa dini na TLS, Tanganyika Law Society. I don't know why these people are silent. Sijui kwa nini wako kimya. Na tusipoungana hao watu wanne, hata tuwaondoe wanafunzi, maanake hawashiriki sana, maana saa ingine wako shuleni. Lakini asasi za kiraia, viongozi wa dini na TLS, kwa nini hao watu wako kimya? Sisikii hata saa hii makanisa akiongea sana. Yes, tuna wachache kama huyu askofu mwana mapinduzi, tuna Bogoza na anaongea na wengine wachache, lakini wengi sio kama kule kwetu Kenya wakati wa kupambania katiba mpya. Makanisa yote kuanzia Katoliki, Anglican, Waislamu, mashehe, wote walikuwa wanashikana kupambana na Moi. Sasa unaangalia Tanzania watu wako kimya, asasi za kiraia ziko kimya. Unaona? So ndio nashindwa, TLS iko kimya. So I don't know what is happening. Kwa hivyo hawa watu ambao wanakosa kupatia ushirikiano ndio wanatukwamisha na ndio wanafanya katiba mpya ichelewe. Wakianza tukishikana zote, I'm sure tukishikana zote haitachukua mwaka kabla hatujaanza harakati za kupata katiba mpya. Lakini tukiendelea kulala hivi hivi, by 2030 Samia akirudi, hii Tanganyika atakuwa ameuza. Sasa ameuza ardhi ya Wamasai, ameuza kule Ngorongoro, ameuza kule Kea, uwanja wa ndege, amepeana bandari, sasa ameuza maziwa. Finally nakwambia, hii inaweza chekesha, lakini finally utakuta sisi ametuuza pia, ameuza watu, ameuza na kila kitu, alafu atarudi kwa Zanzibar. Na kutia uchungu ni kwamba kwa Zanzibar haguzi, anaguza tu Tanzania, anaguza tu Tanzania. Kwa hivyo atauza mali yetu, bandari, Bahari Hindi, uwanja wa ndege na kila kitu. Halafu atachukua hela zake atakwenda kule kwa Zanzibar. Sisi tutaanza tukilaumiana, je, watoto wetu na wajukuu wetu tutawapa story gani baadaye? Atakuwa anatuuliza, nyinyi baba, we mama, huyu alikuwa hata sio rais wa kutoka panini, mbona mlimruhusu kufanya hivi? Sasa na niwaache na hiyo swali, sijui mtawajibu watoto na wajukuu wetu. Tutawajibu watoto wetu na wajukuu wetu, tutawapa jibu gani wakati wanapotuuliza Hii yote ikiuzwa na Mzanzibari, where were you? What were you thinking? Why couldn't you stop it? Asante sana shangazi, wacha nimalizie hapo, alafu Mungu ameenda sana.